Akizungumza na ZBC amesema kamati ya maafa katika wilaya hiyo tayari imeshatembelea maeneo yote yanayoathirika wakati wa mvua ili kutafuta namna bora ya kuepuka maafa.
Tumebaini baadhi ya maeneo yetu mengi hayako vizuri na yanahitaji nguvu na za ziada katika kuona kwamba tunapunguza athari, na yapo mapendekezo ambayo tumetoa na hatua ambazo tutachukua ili kudhibiti. Kwa sababu baadhi ya maeneo tumebaini kwamba ni njia ambazo kwa kawaida wanafunzi wanakuwa wanazitumia kwa ajili ya kwenda na kurudi maskulini, lakini pia hata watu wa kawaida wanakuwa wanazitumia kwa ajili ya kwenda kufuata mahitaji yao maeneo mengine. Lakini maeneo haya unakuta mara nyingi zinaponyesha mvua kubwa maji yanajaa, kwa hivyo yanazuia pia mawasiliano kati ya eneo moja na maeneo mengine. Kwa hivyo shauriana pamoja na masheha na kamati nzima katika kuona nini kinaweza kikafanyika ili kupunguza athari zinazoweza kutokana na mvua hizi za masika ambazo zimeanza.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amewataka wananchi kwa upande wao kuanza kuchukua tahadhari, hasa kwa wale ambao maeneo yao yana historia ya kufikwa na maafa wakati wa mvua kubwa.
Waanze kuchukua tahadhari kwa wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo au wamejenga nyumba zao za kuishi kwenye maeneo ambayo yanajaa maji, waanze kuchukua tahadhari. Lakini pia wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo yana miporomoko, na baadhi ya maeneo yana historia kidogo kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo mwaka 2017 yalitokea maporomoko. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi wa maeneo haya wachukue tahadhari mapema kabla ya mvua kubwa kuanza, ili tuweze kuwa salama na tuendelee na shughuli zetu za kimaendeleo na za kijamii.
Kamati hiyo ya maafa ikiongozwa na mkuu wa wilaya ilitembelea maeneo kadhaa ikiwemo shehia ya Makombeni, Shidi, Mkanyageni, Michenzani, Chole, Kipitacho, Kendwa na Mbuyuni, eneo ambalo katika miaka hivi karibuni lilikumbwa na maporomoko na kupelekea wakazi wake kulazimika kuyahama makazi yao.